Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunaendelea kufahamishana na kupeana taarifa juu ya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, dua ambayo tunakusudia kuifanya mnamo tarehe 18 ya mwezi huu wa 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni baada ya maombi ya watu wengi sana ambao tumewahi kushiriki nao katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam iliyofanyika tarehe 30 ya mwezi wa 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, dua imeleta majibu yalokuwa mazuri sana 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 kwa watu wengi ambao walijisajili na tukashiriki nao katika dua hii. Alhamdulillah, imeleta natija na matunda yaliokuwa makubwa, na ndipo wengine wakaomba ya kwamba tuirejee tena, na wakasema wako tayari kujisajili kwa mara nyingine tena, ili kadhalika dua Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam tuweze kurejea tena na kumwambia tena Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda Mwenyezi Mungu akatujalia kheri na wengi pia wakafanikiwa kama jinsi ambavyo wanavyoripoti kufanikiwa wale ambao tulioshiriki nao katika dua iliyopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, na tukasema katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud ina njia 19 za kuyafikia mafanikio, na tuliyofanya ilikuwa ni njia ya kwanza, na sasa tutakwenda katika njia ya pili miongoni mwa njia zinazopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Kwa kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hii itakwenda kwa maarifa na hii itakwenda kwa ujuzi mkubwa zaidi, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo kila jambo linakaa mahala pake, basi mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakushauri ewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza kwa sasa, jisajili haraka katika dua hii. Huenda Allah akajaalia kupitia katika dua hii mambo yako yakafanikiwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na majina yote ambayo wanayojisajili tunayaweka katika password inayokwenda sambamba na jina lako katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ili tukinyanyua mikono katika hali ya maarifa na ujuzi, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa yote tunayoyatamani, atatupa yote tunayoyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa iliyopita tulitazama jina la ndugu yetu Jabir katika ardhi ya Zanzibar, na tukaona password yake ili yeye aweze kufanikiwa vema katika masala ya tausi'il arzaqi, kwa maana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye riziki ziwe kwa wingi, kama vile ambavyo alivyoifanya riziki ya Nabii Suleiman ikawa nyingi, njia za utafutaji kwa maana kazi zikawa zinakwenda vizuri, lakini kadhalika kipato kikawa na baraka, kwa maana kikawa Inakidhi haja ya muhusika kwa namna anavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo jina lako litakaa katika password maalum kama lilivyokaa jina la Nabii Suleiman bin Daudi katika password maalum katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhima salatu wassalam. Hapo tukinyanyua mikono na tukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atasema fastajabna lahu, tutamjibia huyo mwanadamu na inshallah majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tulitazama jina la ndugu yangu Jabir na leo tutakwenda kutazama jina la ndugu yangu ambaye naye pia amejisajili, ambaye yeye anapatikana katika ardhi ya Oman, na tutakuwa tunataja jina moja moja tu kwa sababu ya maalum kabisa ya msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naye ndugu yangu kipenzi changu anaitwa Musallam, ambaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah amlipe kheri nyingi sana hapa duniani, lakini kadhalika na kheri nyingi sana za akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ukiitazama dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, hapa tutakwenda kwa maalumat na ilmu na maarifa ya kutosha kabisa. Naomba tuliza akili ewe ndugu yangu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inasomeka katika hali ifuatayo: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dua ya Nabii Suleiman bin Daud ambayo alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampa riziki nyingi, Allah akamtengenezea mipango ya mafanikio yake ya duniani, mipango ya kazi zake na utendaji uliokuwa bora wa kazi zake, na Allah akajaalia baraka na Allah akajaalia riziki iliyokuwa nyingi. Nami pamoja nawe tunatumia dua hii ambayo aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daudi ili Allah atupe makubwa, Allah atupe riziki nyingi, mimi pamoja nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kujisajili kupitia katika namba hizo za simu unazoziona hapo. Tupigie simu, tutumie message au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp popote utakapokuwa duniani, nchi yoyote, mkoa wowote, bila shaka dua inafika mahala popote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndiyo dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina maneno 19. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia dua hii imetengenezwa kutokana na harufi 19. Lakini kadhalika ukitazama ndani yake hurufu mukarrara, kwa maana harufi namna zilivyojirejea katika dua nzima ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, utakuta ni dua ilotengenezeka kutokana na harufi 85 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa nataka mimi pamoja nawe twende tukaone password maalum ya ndugu yangu Bwana Musallam aliyo katika ardhi ya Oman. Je, katika password yake imekaa katika namba ngapi katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi? Ili katika password hiyo tukinyanyua mikono katika password hiyo na kwa utaratibu wake, Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia ndugu yangu Sheikh Musallam na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo shida na tabu tunayoipata Katika kutafiti password yako wewe pamoja nami imekaa mahala gani, ili tunapokwenda kumwambia Allah kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi tupite katika zile njia zilizo sahihi ambazo kwazo Allah atatupa mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma dua sio kazi, kazi iliyokuwa ngumu ni kuiandaa dua na kadhalika kuiweka katika target yake na kuweka katika utaratibu wake. Hapo ndio panaumiza akili, panahitaji muda wa kutosha, lakini panahitaji utulivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumeiona dua ya Nabii Suleiman bin Daud aliyomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamtengenezea mambo yake ya duniani, lakini kwayo pia akaandaa mambo yake ya akhira. Allah tujalie pia nasi atutengenezee mambo yetu ya duniani, tupate mali nyingi kabisa, riziki ya kutosha, tupate watoto wa kutosha, lakini wake wazuri kabisa wenye neema kwetu, na wanawake wapate waume wazuri kabisa wenye neema kwao, lakini kadhalika biashara ziende vizuri, viwanda vyetu viwe vizuri, lakini kadhalika idara zetu mbalimbali, makampuni, Allah yafanye yawe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Na hata wale ambao tunahitaji riziki ambayo riziki ya afya, baada ya kuwa labda tunaumwa, tuna maradhi, sasa tunaomba Mwenyezi Mungu atupe riziki ya afya pia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, tukishiriki vyema kwa taratibu zilizokuwa nzuri, kwa password maalum, Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa naingia katika maalumat ya kuona ndugu yangu Bwana Musallam, tukitaka tumfanyie dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, naye afanikiwe katika majambo yake. Je, password yake katika dua hii imekaa katika namba ngapi? Hili ndo swali la msingi sana, naomba twende vizuri ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, andika jina Musallamu, andika jina hilo. Kisha baada ya kuandika jina Musallamu, utalikutani jina ambalo lina harufi tano, yani lina harufi nne, ukiondosha harfu almukarrar, kwa maana harfi iliyojirejea, kwa maana lam zikawa mbili. Na yani utasoma Musallamu, manake ni utakuta ni jina lina harufi nne: mimu, sini, lam na mim. Utakuta harufi ziko nne: mim, sini, lam na mim. Tena utakuta katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika tukienda katika kutazama harufi ambazo zilizotengeneza dua ya Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, ukatazama na harufi zilizotengeneza jina la ndugu yangu Bwana Musallam, utabaini katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam zinapatikana harufi tatu katika jina lake na moja imekosekana katika mazingira kama haya. Swali, inakwenda wapi na tunaipata mahala gani? Hapa twende vizuri, ndio tunapata tabu sana tunaposema jisajili. Tuna maana hiyo ya kukaa tukatulia tukafanya tafiti kwamba jina lako limekaa katika utaratibu gani, ili tunaponyanyua mikono katika password maalum, Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia kheri, salama, amani na mafanikio katika tunayoyaendea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Musallam, andika mimu ya kwanza, alafu twende tukatazame katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Je, mim zimejirejea mara ngapi? Lakini kadhalika katika kujirejea kwake zimekaa katika namba ngapi? Na je, zinatufafanulia nini kwa kujirejea mara hizo na kwa kukaa katika namba hizo ambazo zimekaa katika namba hizo inakuwaje? Twende hapa sasa, ndugu yangu. Hii inakuwa katika hali ifuatayo. Mim imejirejea katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam 4 marat, imejirejea mara 4. Kwa kuwa imejirejea mara 4 katika mtindo wa hali ya aina gani? Kwa maana mim ya kwanza katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ndio tunatafuta password ya ndugu yangu Bwana Musallam, tuone tukikaa katika password hiyo Allah atamfungulia ndugu yangu pamoja nasi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe pia una password yako, haziwezi kufanana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mim ya kwanza utaikuta imekaa katika namba 16 katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Kwa maana ukihesabu harufi ya kwanza inayoanzia Rabbi auzi'ni an ashkura ni'ma, ambayo ni mim ya kwanza katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, utaikuta ni mim namba 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika namba 16 ili tuende vizuri. Lakini mimi ya pili utaikuta imekaa katika namba 26. Andika 26 ili tuende vizuri katika hali iliyokuwa bora. Na mimi ya tatu utaikuta kadhalika imekaa katika namba 46, lakini kadhalika mimi ya nne utaikuta imekaa katika namba 68. Ukijumlisha 26 jumlisha yani 16 jumlisha 26 jumlisha 46 jumlisha 68, hesabu itakuja 154 katika mazingira kama. Andika 154, twende sambamba tuone password ya Sheikh ya ndugu yangu Bwana Musallam inakaa katika namba gani, ambayo kwayo hiyo ndiyo namba ya mafanikio kwake, na Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Lau utajua kupita njia hii katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, basi huyu ndugu yangu anakwenda kufungukiwa majambo yake, na tunamuomba Allah ayafungue sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda harufi ya pili ya jina lake ambayo ni sin. Kwa kuwa katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam imekosekana harufi yake, tunakwenda katika password ya 19 namba 2 ambayo ni kalimatul istighfar, ni neno la kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Bila shaka utaikuta sinni katika neno astaghfirullah, utakuta sinni ni harfu namba 2. Andika namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukirejea tena katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, tazama harufi ya tatu ya jina linalotengeneza Musallam ambayo ni harfu lami, ambayo ni lam. Bila shaka utaikuta lamu imejirejea katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam 9 marat au 9 marat, imejirejea mara 9, nayo imejirejea katika hali ifuatayo. Kwa maana lamu ya kwanza utakuta ipo katika namba 21, lamu iliyofuatia utaikuta katika namba 30, na lamu iliyofuatia utaikuta katika namba 34, na lamu nyingine utaikuta katika namba 38, na lamu nyingine utaikuta katika namba 47, na lamu nyingine utaikuta katika namba 50, na lamu nyingine utaikuta katika namba 62, na lamu nyingine katika namba 79, na lamu nyingine utaikuta katika namba 82. Hizo ni lamu 9 zinazopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ambayo ni harufi ya tatu katika harufi zinazotengeneza jina Musallam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende vizuri hapa, panahitaji maarifa, panahitaji kutuliza akili, panahitaji utulivu wa kutosha, ili kadhalika tupate password ya ndugu yangu. Mimi pamoja nawe tukinyanyua mikono ndani ya password hiyo tukamwambia, ya Rabbi, mja wako huyu kama ulivyomfanyia Nabii Suleiman, ya Rabbi mpe katika anayoyatamani. Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa mja wake kama tunavyomtamania apate mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Na wewe pindi ambapo utakapojisajili, ndiyo kazi hii tunayoifanya.
Ya kutafiti password yako iko katika sehemu gani, imekaa katika namba ipi ambayo kwayo tukinyanyua mikono kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa. Tukirudi katika mimi ya mwisho, kadhalika utaikuta katika utaratibu tuliotaja pale mwanzoni. Sasa ukifanya majmuu, kwa maana ukijumlisha sasa hisabu zote zinakujaje? Ukijumlisha hisabu hizi takriban zinakuja namba 500, kwa maana ukijumlisha 154 jumlisha 154 jumlisha 443, majibu yatakuja 752, 752, 752 katika hali za aina kadha. Kwa hiyo inapokuja 752 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa tunachofanya ni nini sasa? Twende vizuri ili kadhalika uweze kuona mambo namna yanavyokwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. 752 ukiigawanya kwa 19, kwa maana kwa idadi ya maneno ambayo yanayopatikana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, hisabu itakuja, yani hisabu itakuja takriban 1000, yani hisabu itakuja 741 itakuja katika hali za namna hiyo. Wakati itapokuja 741 itabaki hisabu namba 11. Nini maana ya namba 11? Namba 11 maana yake biidhnillah inatupeleka katika Suratul Hashri, katika mudhaafati 11, katika mudhaafa ya namba 11, ambapo ndani yake yapo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua ya Nabii Suleiman bin Daudi kwa ajili ya ndugu yetu Musallam, ambayo password yake imetupeleka katika namba 11, na kisha tukasoma dua aya hii mara 11 baada ya kusoma dua ya Nabii Suleiman kwa idadi ya 752, Allah atamfanyia wepesi sana katika utafutaji wa riziki zake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini mudhaafati ya namba 11 iliyotutoa katika kule kwa Nabii Suleiman bin Daud? Ni kama hali ifuatayo. Tutasoma aya hii: Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddusus salam المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Aya hii tunapotaka ndugu yetu Bwana Musallam afanikiwe na Allah amfanyie tausi'il arzaqi, yani wepesi katika masala ya riziki zake, inatakiwa tumfanyie dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam mara yani 752. Katika kila mara 111 basi tunamsomea aya hii, aya hizi ambazo zinazopatikana katika Suratul Hashri mara 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo password ya mafanikio ya ndugu yangu Bwana Musallam na taratibu zake. Kwa nini tumeipata kuwa ni namba 11? Fuatilia darsa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe iwapo utapata fursa ya kujisajili, jina lako nalo tutaliingiza katika taratibu hizi ili kupata password maalum ya jina lako biidhnillah kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Nafikiri kwa sasa unaanza kufunguka akili Na kuona kumbe si kazi ndogo, ni kazi nzito sana ya kukaa ukatafakar, ukaweza kupata zile password za kila mtu miongoni mwa wale ambao wamejisajili. Si jambo dogo, ni jambo zito, na ndio maana tunakuhitaji ufanye haraka katika usajili ili tupate fursa na muda wa kuyafanya hayo kwa ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa kupitia katika namba hizo unazoziona. Allah atajalia kila la kheri. Allah atatupa riziki iliyokuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.